Hali gani? Karibu tuzungumze na ofisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire. Kituo kinachofuata ni Ruvu Shooting, anakaribishwa na Simba Sports Club kunako dimba la Benjamin Mkapa. Je, kunani kuelekea mchezo huu? Ruvu Shooting wamejipangaje kuelekea mchezo huu? Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni King Mweta. Hii ni Mpenja TV. Masau Bwire, habari?
Salama bwana.
Kwema?
Tunamshukuru Mungu, hatujambo kwa kweli.
Tumekuwa tukikuona katika mechi kadhaa za Simba Sports Club, huwa unakwenda kuwasoma wapinzani ambao unakwenda kukutana nao kesho kutwa hapo, ama kipi kinachokupelekaga kule?
Ya kwanza ni mtu nayetaka burudani yangu ni soka. Kwa hiyo mpira wa miguu unapochezwa mahala na ninayo nafasi na uwezo wa kufika, huwa natamani na ninajisikia raha na faraja kuwepo kushuhudia. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kama kuna timu inashiriki mashindano ya kimataifa na inacheza mchezo wa kimataifa, huwa napenda kwenda kuhamasisha kwa sababu ni timu ndani ya nchi na mimi ni mwananchi katika nchi yangu ya Tanzania. Lazima niwasapoti kuonesha uzalendo wangu na kuonesha kwamba tuko pamoja, na kupitia wao basi Tanzania iweze kusifika kwa ubora wa kucheza mpira pale wanapokuwa wameperform vizuri. Lakini tatu, kama ni timu ambayo tunakwenda kukutana nayo katika mchezo fulani, basi pia huwa natamani mchezo inaocheza kabla ya mchezo wetu, japo mimi si mtaalamu, lakini pia niende niangalie hawa wapinzani wetu wanachezaje, tushauriane na mwalimu madhara tuliyoyaona, aone namna ya kutengeneza ili kupitia yale aliyoyaona kwamba ni mapungufu kwao, basi sisi tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo mchezo unapokuwa katika uwanja wowote ule, huwa yananilazimu na mimi niwepo ili kushuhudia ni kitu gani ambacho kinafanyika.
Masau, umewashuhudia ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Cote d'Ivoire wanavyocheza na walivyocheza na Simba Sports Club. Je, unadhani Ruvu Shooting wataweza kutafuna mfupa alioshindwa ASEC Mimosas?
Kwanza Simba ana dabi yake ambayo huwa Watanzania wanaifahamu. Lakini kuna wakati nilisikia kwamba wale ambao huwa ni dabi yao kwamba wamejitoa Simba tena si dabi yao, dabi yao ni timu nyingine. Sasa nadhani dabi ya Simba kwa sasa ni Ruvu Shooting. Ni Ruvu Shooting kwa sababu kubwa mbili. Watanzania waliamua kutuita Barcelona ya Bongo, na hiyo ndiyo sifa tulionayo kwa sasa. Kila engo, kila kona ukipita ni Barcelona ya Bongo, Barcelona ya Bongo. Lakini wenzetu hawa nao sijajua ilikuwa kuwaje, sijui kwa sababu ya Pablo au namna gani, na wao wakajiita ni Madrid ya Bongo, Madrid ya Tanzania. Sasa anakutana Barcelona na Madrid. Nadhani unaona namna ambavyo inakuja dabi ya hawa El Clasico ya nguvu ya Dar es Salaam.
El Clasico.
Na nadhani watu hawajatufahamu vizuri Ruvu Shooting. Na mara nyingi huwa wanatutazama katika mashaka mashaka hivi, hasa tunapokwenda kukutana na hizi timu ambazo wao wanaziita ni timu kubwa, lakini mimi huwa napenda na ninafurahi kuwaita wakongwe. Watanzania katika hali ya kawaida, kwa mitazamo yao, wanaamini kwamba timu hizi Simba, Yanga zinapocheza na timu nyingine yeyote ya Tanzania, basi ushindi huwa wanawapa wao, kwamba hizi timu nyingine hazina uwezo wa kushinda timu hizo. Sisi tunahitaji tuondoe hizo fikra. Ndiyo, ni mchezo ambao wao wanauona ni mwepesi, lakini ni mchezo ambao sisi tunauona utakuwa mgumu kwao.
Tunao vijana makini, mahili, wenye uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira, na ninashukuru kwamba kupitia mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ambao Simba ilipata ushindi mzuri, Mwalimu Charles Boniface Mkwasa na wasaidizi wake waliangalia na waliona ni wapi ambapo sisi tukifanya tutawadhibiti na tutapata matokeo chanya. Lengo letu msimu huu katika mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup ni kufika mbali. Tuhakikishe ya kwamba tunamtoa huyu mwenye historia. Simba ana historia katika mashindano haya, ameshapiga hatua kubwa mbele, na hata huu mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ni katika mashindano haya, lakini ngazi ya Afrika, na wanaendelea kuperform vizuri. Kwa hiyo unapomuondosha kwenye mashindano bingwa mtetezi, lakini pia unapomuondosha yule ambaye anashiriki mashindano haya ngazi ya Afrika na katika hatua ya makundi, na katika hatua hiyo anafanya vizuri, ni heshima kubwa sana ya kisoka, si tu Tanzania, bara zima la Afrika. Sasa tunataka kupitia mchezo huu dhidi ya Simba, Afrika wajue kwamba ipo Ruvu Shooting. ASEC Mimosas wajue kwamba ipo Ruvu Shooting.
Mfupa uliowashinda wao.
Na wao ya mfupa uliowashinda wao, sisi huo ni mnofu tunatafuna kwa raha na kirahisi kabisa. Na hao wajue kwamba kama hawa walitufunga na wao wamefungwa na hawa, tungekutana na hawa ingekuweje? Wawe na maswali hayo ya kujiuliza. Sisemi kwa kufurahisha watu, sisemi kwa kujifurahisha binafsi, nasema kwa nafsi na kile tunachokilenga katika mchezo huo.
Masau, wapo watu ambao wa Simba wanatamba, una Peter Banda, una Pape Ousmane Sakho, una Jonas Gerard Mkude. Ruvu Shooting wanatokaje hapo? Hebu waeleze Ruvu Shooting mtatokaje hapo?
Kwenye ugumu sisi ndipo huwa tunataka tupenye, na siku zote ukipenya penye ugumu lazima watu watakutazama mara mbili mbili na watu watakuheshimu. Hata wale waliokudhani ni wa hivi hivi, mwepesi mwepesi hivi, watakuja kwa woga, hofu na mashaka mengi. Sasa hayo unayoyatamka na wengine wanasema hayo hayo, wanauona ugumu kupitia hao kwamba Ruvu Shooting haitafanya chochote. Sasa sisi tunataka tuoneshe kwamba tunajua mpira, tuna watu wa mpira, tuna wachezaji ambao wana uwezo, tena ni Watanzania, wana uwezo wa kucheza mpira na yeyote na wakapata matokeo chanya. Ni mchezo ambao nina imani katika hali ya kawaida kwa performance ambayo Simba waliionyesha dhidi ya ASEC Mimosas, watu watakuwa wanadharau sana Ruvu Shooting. Lakini wahenga walisema mdharau mwiba mguu uliota tende. Wao waje kwa dharau, lakini wataondoka wakiwa wameinamisha vichwa, na pengine mchezo huo kupitia matokeo yatakayopatikana ulete tafulani fulani ndani ya wao kwa wao. Ni mchezo ambao nautazama katika sura hiyo, kwa sababu tumejipanga, tumejiandaa na tuko vizuri. Uwezo tunao na tunayo nia na sababu pia kwamba msimu huu katika mashindano haya tunahitaji tufike mbali. Hatuhitaji tuishie hatua ya 16 bora. Tunahitaji tufike hatua ya 8 bora, tuingie hatua ya robo fainali, nusu fainali na hatimaye fainali. Na Mungu akijalia, tunahitaji msimu huu tutawazwe ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Na tutakaposhiriki katika mashindano ya kimataifa, tushiriki kwa mafanikio makubwa. Nilisikia pahala mtu mmoja anasema nauli wanayo. Brother, sisi tuko vizuri kila eneo.
Kama ni masuala tu ya ngawila, ngawila hapa wala hatuna mashaka. Tutashiriki na tutafika eneo husika kwa muda ambao utatosheleza kukop hali ya hewa ya pale. Kwa hiyo tunaweza tukatangulia kama tumepangiwa kwenda sijui Misri wapi, najua tutafika mpaka huko. Tunaweza tukafika pale siku 5 kabla, kwa sababu uchumi unaturuhusu jamani. Yaani wasituone hivyo, uchumi unaturuhusu. Kwa hiyo tunayo kila hali ya kuhakikisha kwamba katika mashindano haya tunafika mbali. Na ili Watanzania waamini kwamba tunayo dhamira ya dhati ya kufika mbali katika mashindano haya, Jumatano tarehe 16 Benjamin Mkapa, tunataka tuoneshe kwamba sisi ni sisi katika soka la Tanzania. Barcelona daima iwe mbele, iwe juu, ubora wake uonekane kuliko Madrid.
Nikushukuru sana Masau Bwire.
Asante, nami nikutakie siku na kazi njema.
Asante sana. Nimezungumza na ofisa habari wa klabu ya Ruvu Shooting Masau Bwire, na hicho ndicho ambacho amekizungumza hapo. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Endelea kufuatilia Mpenja TV inayodhaminiwa na K4S Security, Merere Sportswear, Vunja Bei, Fabulous Perfume, Robi Sportswear pamoja na Jeff Traction Equipment Limited. Nyuma ya kamera ni King Mweta. Endelea kufuatilia Mpenja TV wewe.
Oh, in! Wow.